Yuboxtv, we empower the future.
Tunashukuru serikali yetu ya mkoa wa Dar es Salaam, baada ya uhitaji wa sisi kuingia mjini na kubeba abiria na kupaki pikipiki, hatimaye tulipewa vituo 9, ambacho kituo cha kwanza ni kituo cha Kongo, ambacho hicho kituo cha Kongo tuliona tuwaache wapaki wenzetu walemavu. Lakini kuna kituo cha pili kiko katika maeneo ya mkuu wa mkoa hapo, wanasema Kawawa na Uhuru, Kawawa na Uhuru. Lakini kuna kituo cha tatu ni Siwata, na tuna kituo cha nne ni Mindu, tuna kituo cha tano ni Sabasaba, tuna kituo cha sita ni JK pale Park, tuna kituo cha nane Nasra Tower, tuna kituo cha tisa kiko pale Fire. Kwa hiyo hivi ndio vituo ambavyo serikali wametupa kisheria. Kwa hiyo kwa hivi vituo tulivyopewa, tumeelekeza madereva wote wa bodaboda na bajaji waende kupaki katika hivyo vituo, wasipaki pikipiki mjini kiolela holela. Kwa maelekezo waliotoka na serikali, wanaweza wakaanza kufanya operation wa kuangalia pikipiki ambazo zimepaki long parking. Sasa kupaki long parking wanasema ni vile vituo ambavyo hatukupewa. Sasa ni wasihi sana madereva wenzangu, ni wasihi wanachama wetu wote wa mkoa wa Dar es Salaam, waendesha pikipiki za miguu miwili na miguu mitatu, wale wote ambao wanapaki kimjini holela waondoke, warudi katika vituo vyao, na wale ambao wamepangiwa katika vituo waende. Lakini watu kutoka Temeke, kutoka Kinondoni, kutoka Ilala, kutoka Ubungo, kutoka Kigamboni, hatujakatazwa kuingia mjini. Wataingia mjini, wataleta abiria, watamshusha mjini abiria, watarudi katika maeneo yao. Katazo lililokatazwa ni katika yale maeneo ambapo hatukupewa vituo, ndo haturuhusiwi tu kupaki pikipiki au bajaji. Kwa hiyo kutokana na tangazo hili, naomba madereva wote turudi katika vituo vyetu, na wale waliopangiwa wote kwenda kwenye maeneo yao, na wale ambao hawana vituo bado tutaangalia, tunaongea na serikali kama inaweza kutuongezea vituo vingine utuongezee, ili hao wanachama wetu, ili vijana wetu waweze kwenda kupaki. Mwishowe tunatafuta mkate wa watoto wetu, na sisi ni Watanzania. Lakini tunashukuru serikali kwa hivyo walivyotupa, lakini bado vingine tunafanyia michakato ya kuviomba vituo tulivyopewa. Kwanza tumepokea hivi ambavyo hatukupata navyo tunavijitahidi kuvipambania kuviomba, ili na wale madereva waliokosa waweze na wenyewe kupata vituo, waweze wakapaki huko, waweze kubeba abiria, waweze na wao kutekeleza ujenzi wa taifa. Kwa hiyo nawashukuru sana waandishi wa habari, lakini pili natoa pongezi kubwa sana kwa mheshimiwa wetu Rais. Hata huko nyuma tuliteseka miaka mingi sana ya zuio kuto kuingia mjini, watu waliumia miguu, watu walinyanyasika, lakini kwa serikali hii mimi nimeshukuru. Walipotupa kituo Sabasaba, Sabasaba kiko Msimbazi, tayari tuko mjini. Walipotupa kituo Nasra Tower, Nasra Tower kituo kiko gerezani pale, tayari tupo mjini. Wametupa kituo pale shule ya Uhuru, ambapo napo vile vile shule ya Uhuru tupo mjini. Wametupa kituo Mnazi Mmoja, Mnazi Mmoja napo vile vile tupo mjini. Kwa hiyo napenda kuipongeza serikali, na hata yale tuliyoomba tunaomba wafanyie kazi ili kutuongeza vituo, ili hao waendesha bodaboda na bajaji tuweze kufanya kazi bila kumgubuzi mtu yoyote na kutafuta riziki ya wanetu. Nawashukuru sana, na ninapenda kwa tangazo hili madereva wote wanaonipata, wale ambao hawana vituo basi wakaangalia warudi katika vituo vyao vya zamani, na wale waliopangwa mjini kati katika vituo basi warudi katika vituo hivyo, ili kuweka mji vizuri, na wao kuweza kubeba abiria na kupata riziki zao.
Yuboxtv.
Yuboxtv, we empower the future.